Dada, usikubali kuolewa na mwanaume wa aina hii. Usimkubali kabisa huyo mwanaume, mkatae. Hata mahusiano usianzishe naye. Usikubali, mfukuze aende mbali na maisha yako. Hata kama ana hela mkatae. Afadhali kuolewa hata na mimi angalau. Namba moja, usikubali kuolewa na mwanaume ambaye bado anaishi kwao. Eti anaishi kwao, eti anataka kukuoa. Utaolewa na ukoo mzima, utaolewa na mawifi, utaolewa na wazazi. Mwanaume ambaye yuko serious anaitaka ndoa ni yule aliyejenga nyumba yake. Hata aliyepangisha usimkubali. Ndoa haitodumu hiyo. Kwanza mkioana alafu mkaishi karibu na wazazi, wazazi kuna enzi fulani ya maisha waliipitia. Kwa hiyo chochote mtakachokifanya mbele yao itaonekana mnakosea. Usikubali kuolewa na mwanaume ambaye anaishi kwao au aliyepangisha. Namba mbili, usikubali kuolewa na mwanaume kimoja chali kama kuku wa mdonde. Eti kukulu kukulu pu. Limeshalala hapo. Asikudanganye ya kwamba eti oh, leo nilikuwa nimechoka kipenzi. Mwongo, hakuwa amechoka wala nini, libovu hilo. Mbovu. Kama wewe mwanamke umetumika sana afu ukakutana na mwanaume wa namna hiyo, wewe sasa ndo he he. Huwezi kupata chochote kwa huyo mwanaume. Lakini kama wewe mwanamke haujatumika sana alafu ukakutana na mwanaume wa aina hiyo, kimoja chali, huyo ni mbovu mwanaume. Mbovu, labda mtafutie tiba apone ndo akuoe. Baada ya hapo ya kimoja chali, mwezi mzima hafanyi tendo na wewe. Atakufanya uonekane malaya wewe. Kwa sababu wewe hamu yako itakuwa haijaisha bado, yeye kashamaliza. Na akimaliza hamu yake yeye, mwezi mzima ndo anakuja tena. Mnazini sasa hivi kabla ya kuoana. Acheni kujifanya eti utamjuaje na hajakuoa bado. Mnazini. Ukishaligundua kwa hiyo mkatae. Halafu wanaopiga kimoja chali ni hao wanaume wanaopiga punyeto hao. Ndio unakuta mwanaume eti ana watoto watano kwenye ndoa halafu ni mpiga punyeto. Watoto sio wako. Mshamba wewe. Amekuzalia na wanaume wengine. Huna uwezo huo wewe, mpiga punyeto wewe, mshamba wewe. Kapime DNA kama unabisha. Kapime hao watoto, wewe unaipiga punyeto alafu upo kwenye ndoa na una watoto kuanzia wawili sijui watano. Kapime DNA. Utaniletea majibu, watoto sio wako. Nafikiri punyeto ni nzuri. Usikubali kuolewa na mwanaume mpiga punyeto. Kwanza hata Mungu ampendi mwanaume wa namna hiyo, mchafu, hafai. Hata mafanikio yake ni magumu sana, Mungu hawezi kumpa mafanikio. Mtateseka sana na huyo mwanaume. Hakuna kitu mtafanya kwenye maisha. Mkatae kabisa mwanaume mpiga punyeto ukimgundua. Namba tatu, usikubali kuolewa na mwanaume bisho. Ah, yes maniga, ayoyo. Hata mahusiano naye usianzishe. Hao ni wanazalisha wanakimbia. Alafu nyinyi wanawake mnatembea na mabisho, wanawazalisha mnakuja eti tuwaoe sisi. Oleweni na hao, hatuoi wake za watu sisi. Namba nne, usikubali kuolewa na mwanaume ambaye anakwambia mimi siwezi kutulia na mwanamke mmoja. Mpo kwenye uchumba anakwambia hivyo. Mkatae. Ni heri hata angekwambia hivyo mpo kwenye ndoa, lakini kwenye uchumba Mungu kakuonyesha bado mapema. Mwanaume yoyote au mwanamke yoyote ambaye uko naye kwenye uchumba, ukigundua ana tabia ambazo huzipendi, mkimbie. Mungu kakuepusha bado mapema. Sasa wewe jifanye una kichwa kibofu, nitambadilisha. Utakoma. Namba tano, usikubali kuolewa na mwanaume anayenuna. Eti kuna wanaume wananuna na wao eti. Basi mpenzi wangu naomba nisamee, eti amenuna na wewe. Nimekusamee. Chevu mwanaume.